Maamuzi ya Kelvin kuweza kumfukuza mama yake mkubwa humu ndani itakuja kumgharimu kwenye maisha yake, kwa sababu anamwacha mama mzazi ambaye alibakwa kisha akamzaa Kelvin aweze kuishi naye kwa uhuru na umoja, ingawa ndiye jambazi muuaji ambaye hivi karibuni ana plani za kumuua Mary.
Sina nia mbaya kwako.
Huwezi kumpaka ubaya mama yangu na wakati wewe ndio mbaya. Nishafanya maamuzi tayari. Lakini naomba kukikucha uondoke ndani ya nyumba yangu mama mkubwa.
Halafu sijaelewa, unajua Mary ameambiwa na Kelvin kwamba alikosea kuyazungumza hayo mambo mbele ya mama mkubwa, ingawa Kelvin inaonekana alishawahi kumwambia Mary. Hebu sikiliza hii hapa.
Ungekaa kimya Mary. Sio lazima kila kitu chetu kizungumze. Na ukweli unaujua, lakini
Sasa kama Mary alikuwa anajua kwamba Kelvin alikuwa na mke na akafiwa na mke pamoja na mtoto, halafu akaja kumuoa Mary, kwa nini kipindi mama mkubwa anaenda kumuuliza maswali Mary kuhusu namna ambavyo walikutana na Kelvin, hatimaye uchumba ukaja na ndoa ikawepo, Mary alionyesha kustuka baada ya kuambiwa na mama mkubwa kwamba huyo Kelvin mke wake alikufa na mtoto hivi karibuni na ndio maana amekuoa wewe.
Mna uchumba muda mrefu? Maana Kevi alikuwa na mke mjamzito na alifariki wiki 2 kabla ya ndoa yetu.
Sasa hii ina make sense. Na ni kitu gani ambacho Kelvin anakificha kwa kumwambia Mary anakifahamu? Hebu tumsikilize hapa.
kama sio wewe kuropoka, tusingefika hapa. Na ukweli unaujua,
Muda huo huku nyumbani mama yake na Jordan machozi anamtoka, uchungu umemkamata. Ameambiwa na Maya kwamba hebu jaribu kumwonea huruma mwanao, hali chakula, ana mawazo juu yako.
Mamangu, Jordan anapata shida, anateseka, anashindwa hata kula. Naomba msamehe mamangu.
Na hiki kitendo cha mama kukaa chini kuugulia maumivu ambayo ameambiwa na mwanaye Maya, sina hakika kama inaweza kuwa ni chachu mbaya kwa upande wa Jay kuweza kumwoa Amina. Exactly inaonyesha Amina ataanza kupendwa na mama. Sasa nikwambie nini? Karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure na like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye concepts tatu ambazo zina uchambuzi uliokamilika kwa Focus Next Episode, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia ili uweze kuweka sawa ubongo. Tukianza na concept ya kwanza kuhusu Kelvin na mama mkubwa, jana nilikwambia huenda uamuzi wa Kelvin kupitia hasira alizokuwa nazo na kuto kufikiri nini cha kufanya, ana uwezo wa kumfukuza mama yake hapo ndani na kumpeleka nje. Na ni kweli, this time mama ameambiwa atoke humu ndani kufikia kesho asiwepo.
lakini naomba kukikucha uondoke ndani ya nyumba yangu mama mkubwa.
Wakati huo mama yake mzazi na Kelvin aliyebakwa kisha kumzaa mtoto wakiwa chumbani na mdogo wake na Kelvin, mipango inaonekana sio kumuua mama mkubwa. Maana yake kama mama mkubwa anaondoka na taarifa zikawafikia, uwezekano mkubwa wa kuweza kumdhuru Mary even hata kumuua unaweza ukawepo, lakini sio kwa asilimia hizo, kwa sababu kitendo cha Mary kuonekana kama hana thamani kwa Kelvin baada ya kumweleza namna hali ilivyokuwa na kumwonea huruma, lakini Kelvin ameonekana kama kukerwa na Mary. Hebu sikiliza hii hapa.
Hayo machozi yako hayawezi kusaidia chochote Mary. Kweli umenisikitisha sana kwa hichi ulichokifanya.
Hii inatupatia picha kwamba Mary atakapoenda kuzungumza na bibi yake pamoja na baba, sina hakika kama atakuwa tayari kuweza kurudi kule kwa Kelvin, kwa sababu furaha ambayo alikuwa akiitafuta hataweza kuipata. Wakati huo umemwona Jordan alikuwa analia kwa maumivu ya kumkumbuka Mary, na kama Mary aka propose kwamba mimi siwezi kurudi kwa Kelvin, na uzuri ni kwamba Kelvin hajaweza kulala na Mary, maana yake anaweza kuomba talaka ili aende kumtafuta Jordan waweze kuishi. Je, Jordan atakuwa tayari kumpata Mary awe mke wa pili? Na upi utakuwa mwitikio wa Amina hapo ndani? Mambo ni mazito. Wakati huo kitendo cha mama yake na Jay Kuweza kuugulia maumivu kwa kile ambacho ameambiwa na Maya kwamba hebu mtazame mwanao hapati chakula, afya yake inaweza kudhoofika sana. Kwa hivyo hebu jaribu kumruhusu ama kumpatia nafasi ya upendo kama mama. Hii ishara ya kukaa chini na kuugulia maumivu ni jibu tosha kwamba mama yupo tayari kuweza kuishi na nani? Na Amina. Swali linakuja, ukaribu wa mama na Amina unaweza ukawa ni mkubwa kiasi gani endapo Mary akaja kuzungumza na Jay kwamba mimi tayari na Kelvin hakuna maelewano mazuri, ile familia ina migogoro kukicha, kwa hiyo naomba tuweze kurudiana. Je, Jay atamwambia Amina kwamba nataka nimuoe Mary, ama atafanya uamuzi wa kuzungumza na mama namna ya kumtendea kitu Amina ili Jordan aweze kumuoa Mary? Mambo ni mazito aisee, hajakwambia mtu. Series zinakuwa tamu kwa sababu concepts zinaelezeka vizuri kabisa. Binafsi sijapenda kitendo cha Kelvin kuweza kuzungumza baadhi ya maneno ambayo Mary amemgusa, kwa sababu ni kweli amesema kwamba ya ndoa yanajadiliwa kindoa, lakini kama Kelvin anasema Mary alikuwa anafahamu kutokea mwanzo kuhusu situation ambayo Kelvin alikuwa nayo, kwa nini aweze kumlaumu kuhusu hili? Na kama Mary alikuwa anajua, maana yake asingeweza kumwambia mama mkubwa kuhusu hicho kitu, ila kwa sababu alikuwa fahamu, na ndio maana alikuwa akionyesha mshangao mkubwa kwa vile ambavyo mama mkubwa alikuwa akimwambia bwana Mary, huyo Kelvin mke wake alikufa na mtoto hivi karibuni, na ndio maana amekuja kukuoa wewe. Sasa hicho kitu ambacho Kelvin anasema Mary anakifahamu ni nini?
Sio lazima kila kitu chetu kizungumze. Na ukweli unaujua lakini.
Na kama Mary akarudi nyumbani halafu akadai kwamba mimi na Kelvin tuachane, ingawa Jordan amempatia mimba Amina, na Jay akasema mimi siwezi kukuoa kwa sababu nina mwanamke ambaye ana mimba yangu, Mary atarudi kwa Kelvin ama itakuwaje? Kwa sababu uamuzi wa Mary kwenye machozi kama haya anaweza akamtupa Kelvin mbali mno, haiwezi kuzungumzwa. Nikahuzunishwa sana na matukio matatu tofauti. Tumemwona mama mkubwa akiwa analia huku akitazama picha ya Kelvin akiwa mdogo. Vile vile tukamwona Jay akiwa analia akimkumbuka Mary huku akiwaza namna mama alivyokuwa mbogo kwake, even namna anaweza kumtunza huyo Amina. Lakini tatu ni uchungu mzito ambao mama yake na Jay anaupitia. Sijajua maamuzi alionayo na kusudi la mama kumtaka Mary ilikuwa ni kitu gani, lakini mimi nafikiri hii nadharia ya wazazi kumchagulia kijana au binti mchumba haipo sawa kabisa. Labda mniambie nyie kama this time it is allowed kwamba mama na baba wanaweza kumchagulia mke au mme mtoto wao. Tuambie katika tamaduni, mila na desturi zenu ipoje hii kitu? Mpaka hapo sina la ziada. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi. Make sure na like video hii kisha unafanya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Bye.